Naimana ano uniaba ya imwe ya Mbondo Melton, City Council ya Melton, munkoa wa Melbourne, Australia. Ini wimana ano ikibuchiwa Daudi Malembe, eti makamu mwenyekiti wa Melton. Presida wane msoshi wane akibuchiwa Asinde Joseph. Naimana ano uniaba ya mwechi utulu nao ano luno lusuku lwa abele toka twabale amwechi wa yetu achi wa ule Kongo mubuchi hana mwana wa machi wa mambango na nayo luu ala wake mto uli mubuchi wa Riziki ano Melton. Tulimwendeli kanyamanga ubabuchwa netu bahula na bale mwendele ihula mpaki yola lusuku lwake lwa meshi umisebo na ichangana miembe twa embe a pamoja na ebunde babondo bameletone na ebundi abashiminji byamona ya kwamba make mu bwachwa lusuku lwa posho. Kwa hiyo twaendele ikanya babuchwa netu bacho bale mwendele itwimi icha makulu munu mwechi utwapata wa yetu achi twakanya bomanga na twendelee iba na mtima eti huno lumbaka uno twa achwa mulilwa omwilonjila boba na byawanina tube emo lumbaka emo imakala na mbembe akyutanga emo. Kwa hiyo tulimwendele ikanya sana babuchwa netu nilocha ila emo yabechuwa bembe tatuli mushike tumila unu twachwa na ile tumi ongolo yose yametuma bachi chito sherehe chose chabo byele na sherehe chitu chose cha miwechi tulimwendele ikanya na iyo manga. Asante sana na imanu niaba ya kamati ya Babondo Melton. Asante sana.
Wananyatana soke tonamona boba uwe buibi bwatambwe ilengale moe bakendela ba ombe babele emo bayaya. Wananyatana soke tonamona boba uwe buibi bwatambwe ilengale moe bakendela ba ombe babele emo bayaya. Takwabele obakanya onge batae ebo baambile. Takwabele obakanya onge batae ebo baambile. Eombe emo makana yendama ominto bana emo mboka yankela waetanine ekaya moro manga e ate yeye alakile bisoba eka yeye yamone ile ate yeye alakile bisoba eka yeye yamone ile. Twawa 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 benungwe bole mae ntuiye wa ekabe na mwene ombe lonje yo ekabe iye sebula omwami wa bwae iyo toela biro i nalela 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 ine babembe betu twatiminye nabebwa nabebwa nabebwa.
Mimi nakaa hapa Melbourne na nimeshukuru sana kwa sababu ya kuona Jamii na Maendeleo. Kwa hiyo media ambayo wanaendelea nayo inaleta kabisa sisimuko tena na hali mzuri sana ya kujua hali yoyote ambayo inayoendeka kwa hii mji wa Australia. Tumeshukuru sana. Na kitu ambacho nataka niongee ni kuhusu, tuko kwa mzee Clement Saidi, kuhusu kilio ambayo inapitika hapa kwa mzee Clement Saidi. Hapa bibi yake, mkubwa ya bibi yake ndo amekufa huko Kongo. Na tumeshukuru sana kuona watu ambao wamefika, kwa sababu huyu ni mtoto wetu wa sisi wa Shiminji. Mimi ni Mshiminji, na nimeshukuru sana kuona watu wamefika wa ngambo na ngambo. Nimeshukuru sana kabisa, na Mungu azidi kuwabariki mpaka ile wakati na sisi tukuwe na hiyo moyo wa kuangalia wengine hadi mahali tutakapofikia kwa miaka yote ambayo hapa tuko ndani ya dunia yetu. Asante sana, nimeshukuru. Sawa.
Okay. Bo, kwa majina mimi naitwa Suleimani Mwamba. Nimeshukuru sana kwa kufika hapa Melbourne kwa kuja kuparticiper kilio cha mzee Clement. Na katika hali hii kwa kweli mimi naweza nikasema ya kwamba nimefurahi sana kwa sababu katika hali hii ya Wakongomani ambao wako na juhudi ya kufikiriana katika vilio, kwa kweli ni vizuri, kwa sababu hauwezi ukajue kesho kesho kutwa kama kilio kitakuwa kwa nani. Na haya mazingira ambayo tunayoishi ni mazingira mazuri, kwa sababu kuna jambo unapojifikiria wewe kama wewe, je, utaishije bila kuwa na watu ambao wako karibu na wewe? Mbali tu naweza nikasema ya kwamba katika hali hii ya upendo, sio sisi mbali ni Mungu ndo anafanya jitihada yake ili kufanya hatua ya sisi Wakongomani kukutana na kukaribiana katika vilio hivi. Mbali tu naweza nikasema ya kwamba Mungu azidi kuwa mibaraka kwetu katika kabila hili la Wakongomani, ili tuzidi kuwa na huu upendo na uamko wa kujituma katika miundombinu hii ya kufanya kitu kama hiki, kwa sababu wote tutapitia katika hii njia. Jifikirie, mama amepoteza dada yake. Je, na wewe kesho itakuwaje? Kesho kutwa mwingine itakuwaje? Lakini cha kufanya tu ni kuomba Mungu atusaidie ili tupate neema ya kufika mahali pale ambapo Mungu alitarajia, ili kila mmoja wetu aone uso wa Mungu. Naweza nikasema hivyo katika jina la Yesu Kristu. Amen.